Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Guys, today I am so so happy sababu ya kuona venye Mungu ametenda, venye Mungu anafanya. Sababu guys, some things happens yenye inatufunza that Mungu si adhumani, Mungu alalangi na Mungu anaweza akakuficha sana pia akijaribu imani yako. The reason as to why I'm saying this guys, tunajua Grace after kutoka Gulf, tunajua chenye alipitia, tunajua Grace amekidnapiwa na kinachorea, tunajua Grace alikuwa amepoteza mtoto wake na akapoteza pesa, na after that Grace amekipitia sana, but Mungu na yeye ni nani? Na tunajua all what is happening to Senior Dave ilianza kwa Grace. Kila kitu chenye kinafanyika kwa Senior Dave kilianza kwa Grace. Ndio hiyo ikaenda ikifuatana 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 ni hadi sai. Grace amekuja kupata mtoto wake, na kupitia Grace Oscar the whole CS ameweza kuokoka, na tumeona ni vizuri ameokoka, sababu ameweza kurudisha huyo mtoto, na huyo mtoto ni wa Mungu. Huyo mtoto Mungu anampenda. That girl is a star. Huyo mtoto is a star. The reason as to why I'm saying this, hii nyota Mungu ameificha kwa magaidi, akiwa tu ameificha tu, na hakuna kitu ambacho kimefanyikia huyo mtoto. So sometimes you just need to believe in God. Just believing in God. That is what we need. Just accepting that sasa acha Mungu achukue nafasi. Sababu when I look at Grace, Grace aliamua sasa maisha yangu na mtoto wangu ni Mungu, nimemwachia Mungu. Mama Grace amelia sana sababu ya huyu mtoto. But kumbe huyu mtoto alikuwa akuje kukuwa ndiye atamake Oscar aokoke. After yale maofu amefanya, after venye watu wamelia kwa mtandao, so many people have cried. Lakini saa hii naona ati ni Oscar na yule mwenye alikuwa sijui alikuwa mchawi wake alikuwa anaitwa Nzeve, saa hii ni wao wanaongea neno la Mungu. That is so good, that is so great. Our God is great guys. Mungu hakuna kitu haezi fanya. Mungu hakuna njia haezi tengeneza. Labda haya yote ilikuwa inatendeka njua watu kama hawa waweze kuokolewa. Before I had said that hakuna need ya kusamehea huyu mwanaume, but the moment nimeona amerudisha mtoto, amerudisha 2 million za Grace, nimesikia ndi mimi roho yangu imefurahia, sababu guys, I think you know, throughout when I was crying I was saying, je, mtoto wa Grace, Grace alienda wapi? So the moment nimeweza kuona Grace na mtoto wake na pesa yake imerudi, guys, kuna Mungu, kuna Mungu, na hata chenye kinaendelea kwa Senior Dave kitakuja kuisha. Na hebu jaribu kujiuliza ndio ujue guys, there is God. Cholea alifutwa kazi. Cholea alikuwa anafanya kazi na Oscar, alifutwa kazi. Huyo ni Oscar na yeye ndiye huyu sasa hapa anakuja kuokoka. Angalia muone Bravo sahi yako mikononi mwa serikali. Angalia uone Charles ni kuhangaika anahangaika. Sahii anakimbia hapa kule hapa kule akijificha. Mtu mwenye alikuwa jasiri, mtu mwenye alikuwa anasema amuniwezi, saa hii ni yeye awezi jitokeza. So hii grupu ni kama Mungu ameiokota yote. Venye tujui wengine anataka aji na wao juu huyu ameokolewa, alikuwa mmoja ya ile timu ya maofu. Hawa huyu ameokolewa, huyu Mungu amemchagua. Nje wale wengine akina Bravo watafanywa nini? Sababu ni Mungu atatenda. Sio mambo na Senior Dave, sio mambo na Freddy, sio mambo no. Hapa ni Mungu anatenda. Hapa ni Mungu anafanya kazi yake. Kazi ya Freddy na Senior Dave na Mazuri ni kuwatafuta tu, kuwakimbiza tu, kuwaharas tu, kuwanyima tu amani, na yeye Mungu wetu aweze kutenda. Guys, I know everybody is happy sababu ya huyu mtoto. Si rahisi mtoto kupotea na akaweza kurudi, na ulikuwa unajua huyo mtoto aliuawa. Kulingana venye Oscar alikuwa anaongea, tulikuwa tunaona ni kama huyu mtoto anaweza kuwa aliuawa akarushwa kwa ile mto yenye wanasemanga, lakini kumbe Bado mtoto alikuwa amewekwa sababu ya Mungu. Yani Grace, you are serving a big God. That why guys, I believe it better kuishi kwa Mungu, sababu hata wakati utakuwa kwa shida inakaa aje, Mungu hata kuacha. Utakuwa unaona kama uliachwa, lakini kumbe Mungu bado anakuangalia, kumbe Mungu bado anakupigania, kumbe Mungu ako kazi. Wewe ndio unaona kama Mungu amekuachilia. Sababu guys, this is so amazing. Hii ni kitu yani inashtua, kushtuka. Huyu mtoto alikuwa wapi? Huyu mtoto alikuwa amefichwa wapi? Na anaonekana hata kama Grace anasema mtoto wake amereduce, mtoto anaonekana ako healthy. So that means hata Oscar ni kama alikuwa anapenda huyu mtoto, so bado alikuwa anamwangalia. Yenye tu hatujui alikuwa amewekwa kule Kitui kwenye watoto wanasemekana walikuwa wanawekwa, ama huyo mtoto alikuwa wapi? Na ni wangapi wenye walikuwa pale, huyu mtoto akakuwa tu Mungu amemchagua, ati huyu amuui, huyu amfanyi chochote. Nitaweka roho ile ya kuwa unapenda mamake so that utapenda huyu mtoto, ndio huyu mtoto usikubali kumfanya vibaya ama kumuuza. So our God is working, guys. Kazi yetu ni kuitana tu, kazi yetu ni kumwambia tu Mungu chenye tunataka. Kazi yetu ni kupiga tu magoti, tumwambie God, we need this, our Father, we need this. Mm. Pesa yote ya Grace imerudi 2 million. Sasa ni time ya Grace kusherehekea. Sasa ni time ya Grace kufanya chenye alikuwa ameplan kufanya just because of believing in God. Mm? Labda hata ni dhabihu aliona acha niende nikatolee Mungu sababu ya huyo mtoto. Mm? Labda ni kitu aliona acha nipelekee Mungu sababu ya huyu mtoto, na yeye Mungu naye akapigania yule mtoto. So guys, let us believe there is God. To believe kuna Mungu na Mungu anatenda. Tukimulilia Mungu wetu anatenda. Tumemwona akipigania senior, tumemwona akipigania watu wengi sana, tumeona akiwaficha. Na huyu sasa ni Young Grace, nayo umetuonyesha wazi that Mungu anatenda, that Mungu anafanya kazi. So guys, on myself nawapenda sana tena zaidi and I'm really happy sababu ya hicho kitendo. I'm really happy na pia Mungu atasamea Oscar. Mm. Atamsamea na hata sisi tutamsamea. At least tumeona mtoto. Mtoto ni mtoto, ajui anything. Mm. Ajui chochote, ameteswa kwa nini? Mm. So guys, I think everybody is happy mwenye amepitia hiyo video, mwenye amesikia venye Pastor Prince ameongea, mwenye amesikia venye Grace ameongea, mwenye ameona huyo mtoto, everybody is happy. Guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.